Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama moja karibu, karibia sana. Hii ni Arusha Online Radio. Ni Arusha Online Radio. Tutakuwa tunakuletea vipindi kutoka hapa Bahrain, lakini kila siku tutakuwa tuna vipindi pale Meru au Arusha au mahali popote ambapo tutakuwa kunatokea tukio, tukiwa tunaongea na vijana juu ya usalama barabarani. Na maanisha nini na usalama barabarani? Hii inaitwa helmet. Hii helmet nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu sana. Hii helmet inakusaidia japo utakapopata ajali, basi itakusaidia usipate kuumia sana. Kitu kingine kinachoitwa ni guard. Guard hizi zinatumika hivi, unafunga kwa mguu, hata ukipata ajali pale barabarani haumii sana. R.I.P NZEDON. R.I.P machizi wote wa Arusha waliokufa kwa ajali. R.I.P kwa mtu yote yule ambaye amekufa kwa ajali ya pikipiki. Mimi nimekuja na solution moja. Mimi ni mchizi ambaye nimetokea Arusha, nimetokea kwa Maretu. Nyumbani kwetu ni kwa Maretu. Kifo kilichotokea kimetokea kwa Maretu. Ni mchizi wangu sana, ni mtu ambaye nimekuwa naye, ni mtu ambaye nimemuona akifanya mambo ya ufundi. Na niko na jambo moja. Wewe unaweza ukachangia 1000, mimi nikachangia 2000. Kwa kila 100,000 itakayochangiwa mimi nitachangia laki ngapi? 2. Zinakuwa laki hizi 300,000. Tununue element. Kila element inayonunuliwa itakuwa inaandikwa namba. Itakuwa inaandikwa namba hapa. Nataka nifikishe kama element 10,000 bure, lakini siwezi kufanya mwenyewe. Najua siwezi fanya nikiwa mwenyewe, nataka msaada wako wewe kama wewe. Nitaweka account number yangu pale. Itakuwa ni ya Equity Bank. Unaweza ukadeposit mahali popote Tanzania, unaweza ukadeposit hata shilingi 500, unaweza ukadeposit kwa account ile yangu. Hii ni Arusha Online Radio. Hutaibiwa na hataibiwa mtu yoyote. Itakuwa ni kwa ajili ya kusema R.I.P The Don. The Don, The Don ameondoka. Ni mshikaji ambaye amezikwa na watu wengi. Sasa ili tumalize hili, tunanunulia wadudu wote. Yaani kama ni mdudu yoyote Tanzania ambao unafanya dede, lazima uwe na helmet, lazima uwe na shin guns au zinaitwaga guards. Hizi zitakuwa zinatoka bure. Na mshikaji hapa toka Magetoni najua atatuma mchango wake. Chief Godlove atatuma mchango wake. Babu wa TikTok atatuma mchango wake. Shuba Miti atatuma mchango wake. Washikaji zangu wa Asafi watatuma mchango. Millardayo pia atatuma mchango wake. Nitaweka pale. Mimi nakuhakikishia kwamba nitadili na nyie vijana ambao mnakufa bila kujipenda. Si kwamba kifo hakiwezi kutokea, lakini ukiwa na element, kichwa ndio kichwa, unaona kichwa ndio engine ya binadamu. Sasa kama unaweka engine ikiwa open, ikigongwa nini kinachoendelea ni kuondoka. Mshikaji unakufa ukiwa washikaji wanakuelewa. Kuna mdada mmoja ambaye alikuwa anaongea pale, ilikuwa inaniuma sana nikisikiliza video zile. Mimi niko kwenye social media, najua nguvu ya social media. Na naomba sana kwamba kama uko social media usije ukaniona kama vile ni mtu kuomba 1000, 2000. Hapana. Mwenyezi Mungu amenibariki, lakini siwezi fanya jambo mwenyewe. Wanasemaga mkono mmoja hauwezi piga makofi. Lazima uweke mikono miwili ndio uweze kupata sauti ya makofi. Mimi nataka mkono wako wa pili. Mimi nitatoa 1000. Wewe ukitoa 1000, mimi nitatoa 2000. Kwa hiyo kichangwa 500,000, mimi nitatoa 1 milioni. Tutanunua element zitakuwa zinasambazwa na kaka yangu anaitwa ABEL LOISHOUWACK Ngira, mimi naitwa Zablon Loishuwak Ngira au Zablon Loy. Na namba nitakayoweka, nitaweka namba ya kaka yangu, utatuma pesa kwa M-Pesa pale, ata confirm. Hata kama ni 1000, wewe tuma 1000, 500 tuma. Tutabariki kijana ambaye hatumjui, tutaokoa kifo cha mtu mmoja Tanzania ambaye hatukuwa tumjui. Mama yangu pia Koko au bibi, mimi naitwaga mtoto wa bibi. Atafurahi sana kwamba tunafanya kitu cha impact maisha ya Tanzania. Na impact maisha ya Tanzania ni kuchunga kizazi cha kesho. Na kizazi cha kesho kinachungwa tu kwa kuangalia vifo ambavyo havikuwa havijapangwa. Kifo cha kupata ajali na kufa tu mara moja iko kwa kijapangwa. Huwezi niambia eti mimi nikipata ajali na pikipiki sijavaa helmet nilikuwa imepangwa. Hapana. Ni uzembe. Na wanasema lack of knowledge ni vibaya sana. Ukikosa maarifa, hata kwenye Biblia wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi ambao tumesoma kidogo, ambao tumetoka kidogo, why don't we help each other? Kwa nini tusisaidie wenzetu?
Mimi nitakuwa naendesha pikipiki, naendesha rollerblade yangu. Nikipata mtu nitamwambia niko na GoFund fulani inaitwa hivi na hivi, basi itakuwa kwa ajili ya kusaidia tu vijana wa Tanzania. Naenda kuunda website kwa ajili ya kusaidia vijana wa Tanzania kupata element, sio kitu kingine, element. Nataka nitoe element 10,000 kwa vijana wa Tanzania ambao wanakufa kwa ajali za barabarani. Na kuomba sana kijana, ukipewa element vaa element, si kwa ajili yangu. Ukipiga ukiwa unatumia mdudu, acha ganja. Tumia ganja yako ukiwa umetulia. Ukitumia ganja yako na imekuweza sana, kaa chini. Mama alishasema achana na ganja. Mnyonye sana, achana nayo. Pombe si pombe na kitu cha moto hakiendani. Watu waendesha magari, acheni hizo story bana. Mnafunguliaje vijana? Ni aje? Mnawafungulia milango, wanaondoka, wanapita hivi haraka haraka. Hiyo si poa. Na nashukuru sana kwa sababu kuna washikaji ambao wanaweza kuwa wananisaidia kwenye GoFund hii. Kuna jamaa anaitwa Fector kwa Arusha atakuwa anasaidia. Kuna jamaa anaitwa Kelvin Gabriel atakuwa ananisaidia. Hao ni waanzilishi wa Dede Tanzania, waanzilishi wa Dede Arusha. Arusha tunajulikana kwa ajili ya pikipiki. Tujiheshimu ili tuweze kukuza utamaduni wetu, ili mtu akija Arusha anajua kwamba anakuja kutatana na vibe, vibe la vibe, vibe juu ya vibe, si ndio? Najua machali wangu mnanielewa, mnanikwara sana, lakini ndio hivyo. Peace. Na kama mtu hajasubscribe kwa hii channel ya Arusha Online Radio, subscribe kwa sababu tutakuwa tunaleta vipindi. Kuna mshikaji anaitwa Kaka la Kazi au Babu. Atakuwa anakuletea vipindi pale. Kuna mshikaji anaitwa Dennis 254, 255 hapo Arusha, atakuwa anakuletea vipindi pale Arusha Online Radio. Na watu waliokwenda shuleni, mimi sikuenda shuleni, nikupenda. Washikaji watakuwa wanakuletea vipindi ambavyo vimeenda shule, watakuwa wameshikana na washikaji ambao watakuwa wanawasaidia ili tuweze kufanya haya mambo tunayofanya. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na siku njema. Na kama hujavuta ganja usivute. Poa, muwe na siku njema na subscribe kwa channel yangu ya Arusha Online Radio. Peace.